Bwana Yesu asifiwe mtumishi. Nashukuru Mungu niko mzima, nimeshinda, nimeamka salama, nimeshinda salama, sina neno. Mungu ni mwema kila wakati, kila dakika. Mungu ni mwema, nashukuru. Nimeota usiku wa leo, nimeota niko kwetu nyumbani kwa familia yetu, mahali nilizaliwa. Nikawa niko na sistangu wawili. Sasa mimi nilikuwa nimesimama hapo hivyo kando, sistangu ameketi. Nyuma yangu kukatoka mamangu kabisa, mamangu mzazi. Akawa ameshikilia rungu kubwa sana, ilo rungu. Anakuja na hasira. Sasa anasema leo wewe utanijua. Sasa huyu sistangu mdogo wangu, leo nitakuua, nimesinywa na wewe na leo nitakuua wewe. Sasa huyu sistangu alikuwa ameketi tu ameshika tama hivi, hata ajui chenye huyu mamangu anaongea, lakini mimi namsikia mamangu vile anaongea akikuja na hiyo rungu kubwa sana, rungu kubwa. Mimi nikamwambia, yani unaketi hapo unangojea mama akuue. Sasa sisi wewe utapigwa na mume wako kwa sababu umemkosea, kuadhibu mume wako, ama ni mamangu akupige mpaka akuue, umemkosea nini? Akaniambia, unaniambia nini? Nikamwambia, mbona mamangu anakuja anataka kukuua, anasema anakuua na ile rungu yenye ameshikilia. Kusikia chenye anaongea. Sasa sistangu alikuwa ameketi, yani ni kama amezubaa, yani hajielewi, unaona? Huyu sistangu akawa hataki kuondoka, mamangu amefika karibu, nikamshika mkono nikamsongeza huko mbele, yani kama kumsukuma hivi ili huyu mamangu asimpate na ile rungu. Sasa mamangu alivyoachilia rungu, kulikuwa hapo kando kuna mti umejaa nyuki wengi sana, nyuki. Hili rungu likaenda likapiga wale nyuki, lakini cha ajabu wale nyuki wameanguka tu hivyo kama wameshikana chini, na wale wenye walikuwa wamebaki kwa huu mti hawakuamka hata mmoja, yani kutudhuru, unaona. Sasa mamangu akaanza kunigombanisha, akaniambia, kwa nini wewe mimi kila nikitaka kufanya mambo yangu unanizuia eh? We mtoto wewe, ndio maana mimi sikupendi eh. Maana we kila kitu nikitaka kufanya lazima wewe unizuie, lazima wewe unizuie. Yaani mambo yangu hayafanyiki kabisa, mambo yangu hayaendi vizuri kabisa kwa sababu ya kwako wewe. Kaa ukijua umenisinya sana, yaani umenisinya. Hivi hivi nilikuwa nataka nifanye huyu, wewe umetokea wapi na ulikuwa hauko hapa? Umetokea wapi? Umetokea wapi mpaka umenizuia hivi? Nikamwambia, na hakuna hata ndugu yangu hata mmoja mwenye utamdhuru, maana sisi tumekombolewa na damu ya Yesu. Na wewe kama wewe ni mtu wa shetani utashindwa kwa jina la Yesu. Hakuna hata sistangu mmoja wala ndugu yangu utamuua na hii rungu yako. Kwa jina la Yesu utashindwa. Sasa huyu mamangu hakuniongelesha tena venye nimemwongelesha hivyo. Akaenda huko njiani huko, akatoka kwa hiyo boma akaenda kwa njia huko, akaenda kulia huko, analia kweli kweli. Sasa brother yangu akaja mdogo akaniambia, ah, mbona mama analia pale njiani? Nikamwambia wacha alie, akimaliza kulia atatulia. Unaona? Brother yangu akaniambia nini inaendelea? Nikamwambia kwa nini mama atutese? Eh? Kwa nini atutese? Atutese namna hii? Kwa nini anataka kumuoa Evelyn na Evelyn ako na watoto? Kwa nini? Eh? Sasa brother yangu akaniambia na hao nyuki wote wametoka wapi? Nikamwambia mimi sijui, lakini hakuna hata nyuki mmoja atakugusa kwa jina la Yesu naamrisha hao nyuki na waende. Na wale nyuki pia wakapotea. Mamangu akalia huko na hakurudi tena kwa hii boma, sijui amepotelea wapi. Nikamkia hapo mtumishi. Basi nimeshangaa sana kuonyeshwa mamangu kitendo kama hiki. Unaona mtumishi? Yaani Mungu anatuonyesha vitu vya ajabu sana, vitu zenye utazamii yani. Mungu anatuonyesha maadui zetu kweli. Mimi nashukuru Mungu. Yaani natamani ningejua kitambo, ningejiunga kitambo kwenye hii madhabahu. Nashukuru Mungu ananipigania sana. Naamini Mungu atazidi kutupigania. Hiyo ndio imekuwa usiku mtumishi. Barikiwa sana na neno lako nzuri. Mungu akulinde ili na sisi tupate ufahamu. Maana tumeteswa vya kutosha.